Yes, karibu tena katika new update ya Fresh TV. Hey bana, nilikuwa nimemisiwa sana na wadau wangu nikasema sio mbaya. Twendeni mjini bana pamoja, au sio? Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kuweza kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea. Pia tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Mimi napatikana pale Instagram. Unaweza kaandika maka_tz ukawa umetisha sana, tukaweza kupiga mastori pale, ukani DM na ukaniambia chochote kile nikapita nacho. Napatikana pia kwenye Facebook kama Maka Heli, unaweza ukapita pale kwenye page yangu. Pia tunapatikana Fresh TV Instagram, unaweza ukaandika Fresh TV Tanzania Instagram, tukaweza kulonga mengi sana. Bwana, leo na kitu kikubwa ambacho nimekuletea. Nini ambacho nataka nikwambie na kitu ambacho wewe uweza ukawa ukijui kabisa, lakini kupitia Fresh TV tunakuletea hichi hapa. Nini? Msanii Harmonize bwana kutoka Konde Gang Worldwide bwana anaendelea kufanya vizuri sana, na tunaelewa hapa katikati kulikuwa na purukushani mbalimbali baina yake yeye na mchumba wake ambaye alimvesha pete Kajala Masanja. Mambo yalikuwa sio mambo kuhusiana na mahusiano yao, yalikuwa na mishikiri hapa na pale, lakini kwa Harmonize kukawa kuna faida kubwa sana kwa kitu hichi ambacho tunaweza tukakizungumza kupitia Fresh TV. Faida gani? Sasa hivi Harmonize ameonekana anatua nyingi sana, ameonekana akipiga shavu sana nchi jirani kama Kenya. Sasa hivi Harmonize tunaona ana tamasha lake ambalo linaenda kufanyika pale Kenya. Pia Dar es Salaam ana tamasha kubwa ambalo linaitwa Hamo Tour ambayo inakuja kufanyika hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukasema kwamba Harmonize tumpe congratulations kwa sababu huenda mahusiano pia yalikuwa na mbana sana kuweza kufanya kazi kama hizi, lakini nao Harmonize amekuwa the biggest artist in Tanzania na dunia kwa ujumla kwenye kazi anayoifanya, na tunaona sasa Harmonize sasa yuko serious kwenye kupandisha mziki wake. Lakini kikubwa bwana, tulikuwa tumepata stories za kunyapia nyapia ambazo Sallam SK ametua pale Konde Gang Worldwide. Kwa hiyo kupitia new update huenda hivi ambavyo Harmonize anakuwa na mambo yanakuwa mazuri kupitia hiki ambacho Sallam SK tunajua ni mpambanaji, ni brother fulani hivi ambaye anajua nini anachokitaka. Kwa hiyo ama kitu kinachokuja kutokea ni hichi ambacho Harmonize hivi anakuwa mkubwa sana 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 sana, tofauti na alivyokuwa mwanzo. Sasa hivi Harmonize tunaona makucha yake anayaonyesha. Kwa hiyo tunampa faida yule mdau ambao yuko mtaani na anatamani kuona mziki wa Harmonize unafika pale. Harmonize bado anasonga na tunaendelea kumwombea aweze kuwa msanii mkubwa, aendelee kututambulisha kidunia zaidi. Lakini kupitia new update ya Fresh TV bado tuna mambo mengi ambayo wewe mdau wetu tunakuletea. Kama unataka kutangaza nasi, basi unaweza ukatucheki kuweza kufanya biashara mbalimbali na wewe kwa matangazo. Kwa hiyo mimi nikushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Nikwambie tu usisahau pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii bana. Tunapatikana kama Fresh TV Tanzania Instagram. Pia unaweza ukanitembelea kwenye Instagram yangu ukaandika maka_tz, utanipata kama hivyo pale, utanikuta imeandikwa teacher mtu mbaya. Basi tuendelee kupiga mastori. Facebook unapatikana kama Maka. Ciao.